Kwa hizi juhudi ambazo mnajaribu kuangalia fursa zingine mbalimbali kwamba hili bwawa ambalo ni kwa ajili ya kuzalisha umeme wa maji lenyewe kama lenyewe ni kivutio cha utalii, lakini ili mtu asije tu kwa ajili ya lile bwawa peke yake, sasa hizi mnaangalia kuweka utalii kwa mtandao mzima wa maji na bwawa lilivyo, kutengeneza kama kuna vivutio vya ndege ambao mnawaandalia chakula, mtapanda mandhari mazuri ya miti na matunda mbalimbali. Ni jambo zema na wapongezeni sana. Na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania kwamba utalii unaoweza kushamiri ni utalii wa ndani. Hili ni eneo mojawapo hapa tulipo, kama unavyoweza kuona, huna haja ya kuchukua usafiri sijui uende Ulaya wapi, wakati vivutio vyetu tunavyo Tanzania.
Lakini tulifanya zoezi la kwanza, tulipata changamoto kubwa. Tuliweka samaki wa kwanza 3,000, baadaye tukaweka 1,500. Bahati mbaya tulikosa chakula. Chakula tulikuwa tunatumia ni pumba za kawaida na mashudu na dagaa. Lakini bahati mbaya wanatakiwa wawe na mashine yao pekee ambayo watengeneze chakula kile kile, na pengine wametushauri tukanunue mashine ya kutengeneza chakula chenyewe kinatoka kama tambi ambazo zinaelea juu kwa muda wa dakika 20 15 hizo, kwa samaki watakuwa tayari wamesha.
Kama tambi.
Aina mbalimbali. Kuna ndege wanakula samaki ambao wanapatikana hapa kama kingfisher, kuna ndege wanakula nyama kama nani hawa eagle au nani mwewe, na kuna ndege wanakula hizi mbegu kama mahindi, pumba, hao ndio wengi ambao hata saizi unawasikia sikia. Lakini baadaye wanaweza wakaboresha. Kuna aina ndege wengine wakawajengea uzio kama wao bata mzinga wakubwa wale au nani au mbuni, basi watakuwa nawaweka humo kwenye uzio. Kwa hiyo mtu anaweza akaangalia aina mbalimbali za ndege, tofauti na ile zoo ya Mbinga ile na wanyama mpaka chui, mamba, nyoka. Sasa kwa sababu hawa masista hawezi kuweka wanyama wakali wale, wanatumia ndege. Kwa hiyo wakija pale mjini, mtu kama anataka kutalii kuangalia aina mbalimbali za ndege za mkoa wa Ruvuma, basi tunamleta hapa. Na tayari sister ameshaandaa vyumba vitano sasa hivi vipo, hata mtu akija sasa hivi anaweza akapata na mawasiliano pale yapo ya internet na nini. Na bahati nzuri hii sehemu iko jirani sana na hifadhi ya Lipalamba, kuna kilomita kama 6-7 tu ukielekea kusini ikuta hifadhi kubwa ya Lipalamba ambayo ina tembo wengi, simba. Kwa hiyo hata wale watalii wanaoweza kuja Lipalamba bado wanaweza kupata sehemu ya malazi hapa. Kwa hiyo kijiji inapakana na hifadhi ya Lipalamba moja kwa moja. Na wakati mwingine tembo wanafika hadi hapa kwa masista wanaotoka Lipalamba. Mwaka juzi walifika.
Mwaka juzi Kwale, Tanga, wako wengi na wadogo wadogo wanakuja kula, na hasa maeneo yale wanakuja wengi jioni kunywa maji na jioni, wakati wa jioni, asubuhi wanakuwa.
Walifika. Kwa wanakuja kula huko.
Washukuru sana masista wa Chipole kwa kazi wanazofanya. Kama ni kwa maana ya uwekezaji, kati ya wawekezaji wakubwa kwa Mbinga na wao ni wawekezaji wakubwa. Lakini mimi niwaombe endelee kuwekeza kama walivyosema, sasa unaingia kwenye utalii. Lakini cha pili, waombe mradi wao mkubwa unahitaji maji, na kwa swala la maji lazima swala la uhifadhi wa mazingira ifanye kwa nguvu. Lakini pia leo tumeona kuna keji mbili hapa zimewekwa kwa maana ya kuweka samaki. Tumeelezwa ni mradi ambao una faida kubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe waendelee kuongeza keji kadri itakavyoweza, kwa sababu soko la samaki.